Kituo cha afya cha Kambi Samaki kimewahi kuhamishwa kwa umbali wa mita 50 mbali na ziwa hili la Baringo. Lakini sasa mabadiliko ya hali ya anga yamekiathiri tena. Ongezeko la maji yamesababisha ziwa kuvunja kingo zake na kusababisha maboma ya wakazi kufurika. Sasa wanalazimika kutafuta mbinu mpya ya kuishi.
Kwa sisi kwa wanawake tuko na shida sana wakati wenye wanawake wataka kujifungua, unaona mahospitali hakuna hapa.
Kando na hospitali, changamoto kubwa zaidi ni hali ya meno na mifupa. Ziwa Baringo limesheheni madini ya fluoride ambayo matumizi yake kwa wingi huathiri afya ya meno. Ziwa hili ndilo chemichemi kubwa zaidi ya maji kwa wakazi.
Wasichana hapa wanaolewa sana kwa sababu kicheka mtu nafikiria yeye ni uma tamu na kumbe ni meno. Kwa hivyo hapa hawa wangekuja uleta hata dawa ya kusakua meno ndio wasichana yetu waolewe. Na hata wanaume au mimi naona hata wanaume hapa ndii hapana pata msichana ya nje, kwa sababu akicheka msichana kataa.
Miezi kadhaa iliyopita, runinga ya Citizen iliangazia masaibu ya wakazi kutokana na athari za maji haya. Mama huyu Ekoi Elimu ni mwathiriwa ambaye kwa zaidi ya miaka 30 hajaweza kutembea baada ya mifupa yake kuathirika. Hali yake ikiwakilisha masaibu ya wengi zaidi ambao wamebakia mgongo kuinama na meno kubadilisha rangi, wakisema sasa hali hiyo inawagharimu pakubwa kijamii.
Hapo ukiona watu hapa, nimesema meno iko ugonjwa mwingine tunaita sutuka. Ukiona mtu anataka kuita naitika hivi, hawezi angalia rivers kwa sababu mkongo iko chuma, singo iko chuma, na sababu ya hii maji.
Sasa wakazi wameitaka kampuni ya uzalishaji wa kawi ya mvuke kuangazia masaibu yao na kuhamisha kituo chao cha afya ili kuepuka mafuriko ya ziwa hilo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.